Bana, leo niko na ndugu yangu Maestro Lenzi Kuu, Lenzi 18. Tuko kwenye usiku wa Chawa Gegedu, usiku wa Dr. Kumbuka, sehemu fulani Vizebezi. Kama unavyoona vitu vimetaradadi, nikiangalia upande wa pili huku naona watu wanaingia. Ngoja tukapige story. Bwana vimwali wa mjini, watoto wa mjini, leo wote tunakutana hapa kipande cha Zebezi. Kumbuka bwana, Dr. Kumbuka ana jambo lake. Niko na ndugu yangu usiku huu, Maestro Lenzi 18. Njoo kwanza ndugu yangu tuzungumze na ndugu yetu usiku huu ni kwa nini kaamua kuuta usiku wa Gegedu. Wanajenga mawili matatu kwa sababu ujue shughuli bila ya kuyapanga mambo yakaenda vizuri basi haiwezi kuwa shughuli. Watu hapa kama wanateta, kama kuna mtu anasemwa hapa. Sopo. Dr. Bari.
Umetokea wapi? Mbona umvamizi vamizi?
Kajiongeza jamani.
Kaji edit, kajizimisha data, kaji off data.
Kweli.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea hapa hapa mjini. Kwanza hongera, kwa nini leo una usiku unaitwa Gegedu? Kuna watu wanataka kufahamu ni kwa nini Gegedu?
Leo ni usiku unaweza kusema wa Dr. Kumbuka, usiku wa Gegedu, usiku wa mtu ambaye ana feedback, ana IQ kubwa sana, ana vision kubwa sana. Ndio maana nikasema usiku wa Gegedu. Gegedu ni mdudu ambaye mwenye sifa. Sawa vizuri eh? Ana kichwa kikubwa lakini pia ana akili. Akikuindia, akikung'ata maumivu yake yaishi haraka. Ndio maana uko na usiku wa Gegedu. Kwa hiyo ni usiku pia watu kuja kushangilia, wa mawindo.
Wa mawindo.
Unaona vizuri eh?
Yaani unazungumzia mawindo, mawindo gani?
Ndio maana yaani hapa leo unaweza kuja na poda yako kama mwanamke, ukaja na labda na kijola chako, msingi wako ukarudi humu ndani.
Usiniambie.
Ndio ikaitwa hii pata tupate wote.
Bwana, pata tupate wote, usiku wa Gegedu, usiku wa Kumbuka. Kuna watu ambao wanasema kwamba usiku kama huu bwana kwa si mzuri, wengine wanasema kwamba kama watu wanakuja kudanga hivi.
Kabisa.
Wewe una lipi la kuzungumza juu ya hilo?
Hawana nyota hao. Hawana makapukapu. Kama mtu mwenye nyota yako unaweza kudanga hata uko sokoni. Unaona vizuri, hata unauza chapati mbele unasukuma chapati hivi unadanga. Unachoma maandazi, unatoa miogo unadanga. Uongo tayu.
Kweli kabisa.
Mwenye kudanga Mungu ama kudanga je riski uwe na nyota yako. Kama nyota huna wewe unaonekana wewe kishikwambi tu au unaonekana kishandu tu, huna maajabu. Kudanga ndio kwa unaweza ukapita hapo kadanga ukafanya hivi na usipate bwana amana.
Wengine wanadanganya watu wengi wana.
Kudanga ni nyota. Kudanga ni nyota. Mtu anadanga kwenye daladala kasimama hivi kashika nguzo na anadanga, namdangia ni konda na nauli alipi. Itakuwa
Bwana ndugu yangu kama ulivyoniambia, ila kumbuka mtu jamani, kumbuka na uwazifa. Naona kipochi kimedadada. Kweli maestro yale ulikuwa unaongea bwana, yaliomo yamo.
Yapi hayo?
Nani anazingatia uwazifa huu?
Wifi yangu pambe.
Nani wifi?
Wifi yangu pambe.
Yako pa? Mbona tu wifi apostiwi, watu wanauliza kwa nini?
Mambo mengi sisi watu wa mjini wana mambo mengi.
Kumbuka kweli wifi ndo anazingatia.
Unajua kitu kimoja ambacho kipo. Nyie mnaangalia sana, mnaangalia sana, mnakijiji sana kitabu kikiwa kiko nje.
Furaha yako
Mnatakiwa mkifungue na ndani. Na undani wenu kwa sababu najua nyinyi Bona TV ni wambea, wazandiki, walogali na stiki, hamtoweza kupata undani wangu mimi. Mimi sio mshamba kama washamba wengine wanaoposti vitu vyao. Mimi naishi life yangu ambayo mtu mwingine pundamilia yote, zebra yote, cockroach yote haishi maisha yangu mimi ambayo naishi. Na ndio maana unaona nimeko kimya kama maji ya mtungi na watizama watu wadogo wanavorosoka kama vile wamerusha usembe wa waganga.
Usiniambie. Usiniambie.
Mimi nakupa hiyo.
Nasikia unamiliki crown sasa hivi.
Sio clown.
sio clown tu.
Wewe una meme la clown? Mimi nishamaliza.
Jamani, kaisha maliza.
Mimi nishatoka kwenye clown muda mrefu.
Wacha.
Mimi nishatoka kwenye, niko kwenye Discover 4.
Discover?
4.
Sio shida zako hizo.
Sio shida zangu. Wewe usichukue poa.
Kwanza
Kumbuka brand.
Kweli
kumbuka, mwambie kabla hatujaja hapa tulikuwa wapi?
Anajua sio kwa kitu.
wapi?
Tulipata mapumziko kwanza, tulikuwa zetu hotelini, tumeenjoy. Yeah.
Kumbuka kwanza tunataka watu wanataka kufahamu huyu nani?
Huyu chawa wangu.
Bwana kumbuka naye ana machawa, yaani chawa Gegedu kawa na chawa.
Alafu niwaambie kitu, huyu chawa wangu, alafu shemeji yangu, alafu mimi mpenzi wangu, unaona vizuri, yani anaita sehemu nyingi. Ndio maana nikwambia unajua ukisema neno chawa watu wanashindwa kutofautisha. Mimi nilivyosema chawa Gegedu wanashindwa kujua maana uchawa ni nini. Mimi sio chawa wale machawa wao wanaomfuata bosi nyuma muda wote wanaomba shida zao. Mimi mwenyewe niko vyema. Chawa na kusapoti kwa kitu cha msingi. Si unanielewa vizuri? Watu waelewe na ongea kupitia Bona TV watu waelewe. Chawa mimi sio chawa wale wenye mishavu kama vile mifuko ya Timberland.
Jamani muone kumbuka.
Chawa mimi ni chawa ambaye ninajua nini ambacho nakifanya. Sio chawa ambaye ninamfuata bosi su bosi, nimwambie bosi mimi nataka hiki. Si bosi mimi naomba milioni 1. Yaani mimi mwenyewe nina uwezo pia kumpa bosi milioni 1 vile vile, kuna muda mwingine tukasapotiana. Ndio maana chawa ukiona paka nimekwambia kumbuka ni chawa mtu fulani kwamba kuna kitu.
Wana mechi.
Unaona vizuri? Kuna kitu tuna share mimi na huyo mtu, ndio maana mimi nikasema chawa wake. Huenda yeye amekuwa kianzilishi wa iko kitu, lakini sio hivi hivi tu, no. Siwezi kumpa mtu credit mimi chawa wako. Alafu of course mimi kitu cha maana sina ninachokipata.
Kumbe ndio maana kumbuka chawa Fred Vunjabei.
Ndio maana nilikwambia hivyo chawa wa Fred Vunjabei kwa maana unaona vizuri?
Sasa wao walikuwa na machawa, ndio maana umeona sasa hivi machawa wengi walikuwa na Fred wamejiweka nyuma kwa sababu riziki zao fupi kama mkia wa mbuzi, mkia wa mbuzi.
Sababu gani? Kuna watu wanasema eti umechukua nafasi ya Baba Levo kwa sababu Baba Levo baada ya kutoka pale wewe nao ukatembelea fursa hiyo hiyo.
Usinitajie mimi udalali wa vyumba wewe. Mimi kuna nafasi kubwa.
Ila amekuongelea leo.
Nataka nimjibu pia ili ajue.
Hebu unalipi la kumwambia?
Siongeagi cha kwanza, akawaulize waliokuwa wanamchezea Dr. Kumbuka wajue ni nani. Sijawahi kuguswa, sijawahi kutetemeshwa, sijawahi kuyumbishwa na cockroach yoyote, na sijawahi inachomshangaa ni kwamba sijawahi kujibishana na mtu mzima alokomaa siku. Mimi nataka na mtu ambaye anaenda kila mwezi period.
Kwa hiyo Baba Levo kakomaa.
Kakomaa siku. Kwa hiyo akaangalie muda gani wa kutumia HQ, sawa, part, ili kwamba aje kuzungumza na mimi. Sawa?
Basi ndugu wangu inatosha.
Mimi naongea na mtu naomba subiri niseme.
Wewe
Nimeona DM yangu nyingi sana.
Mwache Kumbuka afunguke.
DM yangu nyingi sana imekuja, watu wameongea sana.
Ndio.
maneno
Sijawahi kuyumbishwa kwa mdomo. Sijawahi kuyumbishwa kwa nini, na sijawahi kumzungumzia mtu kwenye maisha yangu kwa kitu kibaya, awe msanii awe nani. Uwaga maisha yangu nasemaga ukweli. Mimi ni mtu ambaye niko hivi na nanyosha, na siwezi kumfagilia mtu kwa sababu labda ananipa kula.
Kumbuka ananyoosha.
Mimi mwenyewe nina nguvu, sio mlemavu, sina utimulifu wote ambao Allah hajaniumba, natafuta kwa jasho langu. Kwa hiyo siwezi kukufagilia kiumbe wote ambaye unachuchumaa kama mimi na unashusha vitu vizito vizito kwa sababu nipate kitu.
jamani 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 jamani, msimalize bado.
Never. Kwa hiyo sinarudia tena. Sijawahi, kamwambie, unaona vizuri, aliyekwambia kwamba habari hanayo, kwamba mimi sijibizani na mtu mzima alokomaa siku. Nataka na mtu ambaye anaenda mwezi, kila mwezi period.
Asante.
Hiyo ndio jibu langu mimi, ndio kumbuka. Kumbuka namba 1 mimi, kumbuka namba 2 mimi, kumbuka namba 3 mimi, kumbuka namba 4 mimi, mpaka namba 7, afu ndo nakupa namba zingine za juu.
Mimi kuna kitu nilikuwa najiuliza Kumbuka. Umekuwa sasa hivi kila kitu Kumbuka, kwenye mashuhuri Kumbuka, kwenye nini na kuona wewe. Nini siri ya mafanikio? Watu wanasema kwamba unanyunyiza sana.
Sio kuna nyunyiza, mimi nalala makaburini sana.
Eh?
Wewe unashangaa kunyunyiza?
Unashtuka nini sasa?
Unaloga ganga wako hapa Dar es Salaam. Mganga unaenda kuloga kwake, mganga ana tattoo. Mganga anafanya dawa na tattoo.
Kwa madili yote
Mganga anakope hizi kama vile kibanda cha wakala. Nenda sehemu unasafiri Sumbawanga ndani ndani huko. Kuna sehemu unatoka Kigulu Nyembe huko ndani ndani. Kuna sehemu unatoka Msakuzi huko. Sio Msakuzi ya Mbezi, Msakuzi. Ukienda huko unavuka milima mitatu, mito minne, unapigwa dongo, hujui dongo limetokea wapi, unaambiwa karibu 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 karibu, mtu umuone. Ndio raha ya kuloga.
vyote vionja vya Kumbuka.
Unaroga, una vibe wewe, unaroga hapa ganga yenu hawa wadogo wadogo. Eti mganga anakwambia shika hivi, anakutia nyembe mwili. Mimi mlongo una nyembe. Unarudi na chali kabla kwa chakashata, ndio umepewa dawa. Unatakiwa uroge sehemu, unaroga kweli kweli. Na ndio maana nikwambia, kumbuka namba 1 mimi, kumbuka namba 2 mimi, kumbuka namba 3 mimi, kumbuka namba 4 mimi. Sawa, sio mtu mzima mwenye mashavu kama vile kapewa tendo kupuliza mafuta ya birthday. Mimi ndio kumbuka. Mimi ndio kumbuka. Hakuna na hatokuja. Sawa?
Kuna
Kwa hano hatokuja na hakuna wa kunizimisha mimi wala kunifanya chochote. Sawa? Hakuna.
la kumalizia, ndugu yako kesho kutwa anatarajia kuitwa mke wa mtu, Dida Shaibu. Je, Dida Shaibu anatarajia kuitwa mke wa mtu.
Nani?
Tutarajie kukuona kwenye harusi?
Nikialikwa. Kwani kila mtu wewe utaenda kwenye shughuli bila kualikwa?
Utaenda?
Nikialikwa nitaenda, kwani siende?
Mwaliko hujafika bado.
Nikialikwa ikitokea.
Ila bado hajakualika.
Si nimekuambia hivi, nikialikwa kwani siende? Kwani mimi na nini cha ajabu? Mimi naona kheri, jambo la mwenye furahisha Mwenyezi Mungu lile kheri, naenda.
Una lipi la kumwambia ndugu yako?
Nimefurahi. Nimefurahi, kitu kizuri ukiolewa, kwanza unaheshimika, unaona vizuri, unakuwa na thamani, unaonekana kama huyu mwanamke ambaye tayari yuko kwenye protocol, yuko kwenye procedure. Jambo zuri, mimi nimefurahi.
Ila ameshapita kwenye ndoa kadhaa, lakini mwisho wa siku tuna hii kama ndoa yake ya tatu au ya pili.
Hizo za kwake yeye.
Una lipi la kumwambia kwenye ndoa hii?
Za kwake yeye.
Una lipi kumwambia kwenye ndoa hii?
Mimi ninachomwambia tu hongera, hamna ninachomwambia kingine zaidi ya hongera.
Kabisa. La kumalizia, Kumbuka usiku wa leo umetuandalia nini hasa?
Kuna vitu vizuri sana humu ndani kwa watu ambao watakuja leo kwenye usiku wa Gegedu, na nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi vibe la humu ndani niloingia mwenyewe nimechoka kiukweli kabisa.
Sio la nchi.
Sio la nchi, ndio ujue kama Kumbuka ana sauti. Ndio ujue kama Kumbuka ni baba mtafutaji. Ujue Kumbuka analinda brand yake kwa heshima ambayo ipo. Bro, sijaitengenezwa brand na mtu kushukua mkono kama napeleka kununua samaki feri. Nimetengeneza brand kwa nguvu zangu. Sijayumbishwa yumbishwa. Nimejitengeneza nilipokuwa hapa nilipo. Sikutengenezwa kama hao wengine wanavyotengenezwa kama vile vibao vya fundi cherehani. Kwa hiyo watulie kama moja. Ndio watajua maana nini Gegedu, waone ndani kulivyofurika. Sawa?
Bwana, tunasubiria kuona nini maana ya Gegedu.
Gegedu.
Ndani unaambiwa kuko hivi, mambo ni mwago, mambo ni shazi. Tuko hapa leo.
Mambo ya mbwi ambwa.
Mambo ambwi.
Ambwa.
Tuko hapa leo Bona TV, tutakujuza yale yote ambayo yanaendelea kwenye usiku wa Gegedu, usiku wa Dr. Kumbuka. Bwana, mimi nashukuru kwa muda wako.
Shukrani sana. Kampe habari sio kwa na habari, mwambie habari iko huku.
Habari?
Iko huku na huku ndani hatuhitaji watu ambao hawajielewi, hawana protocol. Hatutaki watu wenye mapua huku ndani kama vile mabanda ya mkaa. No, tunataka kwenye pua zetu ndogo ndogo ili usije ukatumalizia oxygen.
Asante.